Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby, ambapo mchezo huu tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana, ambapo mchezo huu umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Kelvin Kijili, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba aliweza kujifunga. Kwa hiyo Yanga Sports Club wakaweza kunufaika kwa goli ambalo Kelvin Kijili aliweza kujifunga. Sasa kwa upande mwingine, katika mtanange huu tunashuhudia kulikuwa na matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu. Miongoni mwa matukio ni mengi kweli kweli ambayo yameweza kuibua hisia za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kupoteza, hususan kumshtumu mwamuzi wa kati Ramazan Kayoko kutoka Dar es Salaam ambaye alichezesha mchezo huo kushindwa kutafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kuzijua mbivu na mbichi kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye anakwenda kutoa utata katika kila matukio tata ambayo yalitokea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia kwa upande wa tukio tata ambalo liliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ni tukio la kwanza ambalo lilitokeza, Simba waliweza kunyimwa penati katika kipindi cha kwanza, ambapo penati ni mchezaji Kibu Dennis Prosper aliweza kuchezewa rafu ya nyuma na mchezaji Shadrack Boka wakati akikokota mpira na kuweza kuingia nao ndani ya box. Na mara baada ya kuingia na mpira ndani ya box, Shadrack Boka akaweza kumkwatua, kisha Kibu Dennis akaenda kudondokea kwenye goti la Khalid Aucho. Lakini katika tukio hilo mwamuzi wa kati Ramazan Kayoko, kwa sababu zilikuwa dakika za mwanzo, akaweza kumeza filimbi na kutokupuliza filimbi ile kuashiria kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Prosper amechezwa rafu. Lakini kwa mujibu wa wachambuzi wengi, ile ilikuwa imestahili kuwa penati na Simba waliweza kudhulumiwa katika tukio hilo. Lakini tukio la pili lilitokeza katika kipindi hicho cha kwanza, mchezaji Kibu Dennis Prosper yule yule wa kwanza ambaye alichezwa rafu ndani ya boksi aliweza kuchezwa tena rafu ya pili ndani ya boksi na mchezaji Mudathir Yahya. Basi watu wengi walidhani kwamba mwamuzi kwa sababu alipeta katika tukio la kwanza, basi katika tukio la pili angefunika mkwaju wa penalti. Tukiangalia katika tukio ile, basi Kibu Dennis aliweza kukokota mpira akitaka kuumiliki, lakini mara baada ya kutoa mpira ule Kibu Dennis akaja kugonga mguu wa kushoto wa mchezaji Kibu Dennis Prosper. Ile ingestahili kuwa penati ambayo Simba walidhulumiwa. Kwa hiyo katika kipindi cha kwanza kama kungekuwa na VAR, basi Simba wangenufaika kwa mikwaju miwili ya penati, huenda wangepata penati hizo ama kukosa ama kupata moja. Kwa hiyo huenda ingewapeleka Simba kifua mbele katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili, miongoni mwa matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza, tukio la kwanza ni katika dakika 49 ambapo Simba waliweza kushinda goli kupitia kwa Kibu Dennis Prosper, ambapo faulo ilipigwa na mchezaji Jean Charles Ahoua, kisha Kibu kupiga kichwa na mchezaji Kibu alikuwa ameotea. Of course ile ilikuwa ni offside za kamili kabisa, kwa sababu waamuzi waliweza kulitafsiri tukio lile kwamba Kibu Dennis alikuwa ameotea. Ukiangalia katika marejeo ya picha, kweli Kibu Dennis alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini katika kipindi hicho cha pili, tukio jingine ambalo liliweza kujitokeza ni tukio la dakika za kipindi cha pili kama dakika 67 hivi, ambapo mchezaji Prince Mpumelelo Dube alikuwa akiukokota mpira kuelekea nao ndani ya box la klabu ya soka Simba, lakini beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza aliweza kumchezea rafu mbaya Prince Dube, kwa sababu mchezaji Abdulrazak Hamza alikuwa ni mchezaji wa mwisho na kumchezea Prince Dube faulo ile ingestahili kuwa red card, yani Abdulrazak Hamza hakustahili kumaliza ule mchezo kwa sababu alicheza rafu akiwa yeye ndiye mchezaji wa mwisho mara baada ya kucheza rafu na kuweza kuwaokoa Simba. Lakini Ramazan Kayoko aliweza kutoa njano na kupeta tukio hilo. Kwa hiyo pale mwamuzi ameweza kutudanganya. Lakini tukio jingine ni la mchezaji Kennedy Musonda ambaye aliweza kuchezewa rafu na golikipa wa klabu ya soka Simba Musa Kamara. Kennedy Musonda aliudokoa mpira kisha Musa Kamara akaweza kuja kucheza miguu ya Kennedy Musonda. Kwa hiyo Yanga wangeweza kunufaika na penati kama kungekuwa na VAR. Na tukio la mwisho ambalo limeweza kuwa gumzo nchini Tanzania likampelekea mchambuzi wa soka na mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi kuweza kutoa utata wake ni kuhusiana na goli ambalo Yanga Africa waliweza kulifunga dhidi ya Simba Sports Club. Ukiangalia goli lile, Simba Sports Club walikuwa wameumiliki mpira kupitia mchezaji wao Edwin Balua, lakini Edwin Balua aliweza kupoteza mpira ule, kisha ukapigwa cross naye Otoula Kwas ukafika miguuni mwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Kennedy Musonda akaudokoa mpira ule chap, kisha mara baada ya kuudokoa mchezaji Agostino Kejefa akaja kumchezea rafu ya kichwa, yani kwamba mwamuzi aliamuru kwamba ile ilikuwa ni faulo kwa sababu mchezaji Agostino Kejefa alicheza rafu hatarishi kwa sababu mpira ule ulikuwa ni mpira wa juu, kwa hiyo hakustahili kuweka mguu zaidi ya kucheza na kichwa. Sasa faulo ile ndiyo ambayo ilienda kuzaa goli kwa upande wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Sasa tukirudi kwa upande wa mwamuzi Ramazan Kayoko, yeye aliweza kuamuru kwamba faulo ile iwe ni indirect free kick. Maana indirect free kick ni kwamba faulo itaguswa na watu wawili, yani kwamba faulo hiyo mfano ikiguswa na watu wawili basi moja kwa moja litahesabika goli. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji ambaye alienda kupiga faulo ile ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, ambapo Chama aliweza kuipiga faulo ile, lakini mara baada ya kuipiga ilikuwa haijaguswa na mtu yoyote. Musa Kamara ndiye ambaye alienda kuigusa na kufanya mpira ule kuguswa na watu wawili. Kwa hiyo kama Musa Kamara angeuacha mpira ule, kwa sababu mwamuzi wakati alishanyanyua mkono wake juu na kusema kwamba ile ni indirect free kick, kwamba lazima iguswe na watu wawili, hata ingeingia ndani ya goli basi lisingehesabika goli kwa sababu haikuguswa na watu wawili. Kwa hiyo kitendo cha Musa Kamara Pinpin kuugusa akaashiria kwamba tayari umeguswa na Chama na umeguswa na golikipa. Kwa hiyo Musa Kamara akaurejesha mpira katika mchezo. Kwa hiyo mwamuzi akaendelea na advantage, na ndipo ambapo Yanga walipata goli kutokana na mchezaji Kelvin Jiji kujifunga. Sasa watu wengi wameweza kuzungumzia swali akiwemo Osman Kazi, ambapo Osman Kazi anasemaje? Ameweza kuposti swali ambalo limeweza kutolewa na mshabiki wake, ambapo Osman Kazi anasemaje? Anasema hivi: kaka, kuna haja ya wachezaji wa ligi yetu kujua sheria 17 za soka. Mpira uliozaa goli la Yanga vs Simba ilikuwa ni indirect free kick na Chama alipiga direct, sio golikipa Kamara angeuacha tu uende golini, waanzishe kwa goal kick, hata kama mpira ungeenda golini. So kuna haja ya hawa wachezaji kujua sheria 17 za soka. Huyu sasa ni professional player. Kwa hiyo huyu ni mshabiki mara baada ya kuambia Osman Kazi. Sasa Osman Kazi akaweza kutoa majibu na kusema hivi: natamani huyu mja nimpatie zawadi. Kweli kipenga cha mwisho ni darasa kwa anayenifuatilia. Musa Pinpin didn't you see the referee hand raised of the indirect free kick? Cletus Magori, education is better teach of life but it is fair to hire. Simba Sports Tanzania, lini mara ya mwisho walipata darasa la sheria za soka? Huyu ni Osman Kazi akimaanisha kwamba amefurahishwa sana hili swala ambalo mshadau wake ameweza kumwambia. Lakini kwa upande mwingine Musa Kamara Pinpin ameweza kumwambia kwamba wewe ukuona kama mwamuzi alinyosha mkono kwamba ile ilikuwa ni indirect free kick, kwa hiyo yeye kama professional player angestahili kuacha mpira ule. Kwa hiyo Osman Kazi ameweza kuweka wazi kwamba lile lilikuwa ni goli halali, lakini kupitia